Nimekuja hapa leo kusema ya kwamba serikali ya Kenya haitakubali mambo ya tofauti za kimipaka itumiwe kama kisingizio cha kuleta maafa za kuchoma mali ya watu na kuumiza watoto, akina mama na wazee wasio na hatia. Ukichoma nyumba ya mtu, hiyo shamba ulikuwa unafikiri ameiba shamba yako, haijakuwa yako. Title deed bado haijabadilika kwa sababu umemuua. Ukichoma nyumba ya mtu ambaye unafikiri amechukua shamba yako, ni nyumba umechoma na mali umeharibu, haujapata haki. Kwa hivyo tutatumia njia zote za kisheria za kusuluhisha shida zetu na kuleta amani na kuhakikisha hakuna mtu ameumizwa na mwingine, kuna haki na usawa, lakini mambo ya uhalifu lazima ikome mara moja. Nimeelezwa ya kwamba mmezoea mambo ya security, mambo ya usalama. Mawaziri wengi wa usalama hapo awali wamekuwa kutoka hii jamii yenu ya Wamasai, so mmezoeana na mambo ya usalama. Na mimi najua pia Wamasai ni watu wakakamavu, na ninaona vile mnanisikiza, na niko na habari kuna watu labda wachache ama wengi ambao wako hapa kwa hii mkutano, na kwa sababu wamezoea mijadala na mikutano kama hii, wamepanga waziri akirudi Nairobi waendelee na ile biashara ambayo wanajua, ambayo ni ya kuua watu na kuchoma manyumba na kuharibu mali. Mjaribu. Wale wanapanga, endeni mpange mwanze. Tumeongeza usalama hapa, na kama mlivyosema, tumeleta kikosi maalum cha kulinda usalama ya GSU, wako hapa. Na wale unaona sio peke yao, kuna wengine nyanjani kidogo wako standby. Na kutoka leo saa 8 ya leo, jaribu hiyo upuzi, utakutana na serikali. Hao maofisa hawajakuja kufanya siasa hapa, hawajakuja kupendelea mtu hapa. The officers were brought here have one instruction: to fight crime and deal with criminals. Wewe umejifanya shujaa, enda uchukue hiyo silaha yako, anza kazi kutoka saa 8. Nataka niwahakikishie hivi, kikosi cha usalama ambacho tumeleta hapa sio cha muda, kitakaa hapa milele.